Ambako uongozi wa wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga umeagiza wakala wa misitu wilaya hiyo kuweka utaratibu wa kufanya doria na misako ya mara kwa mara katika maeneo ya hifadhi ya misitu ili kudhibiti vitendo vya uharibifu wa mazingira katika maeneo hayo ambayo vimezidi kushamiri. Akizungumza wakati wa operesheni ya kuwaondoa watu wanaovamia eneo la misitu wa Mukweni lililopo wilayani Kahama, mkuu wa wilaya ya Kahama Fadhili Nkulu amesema hali hiyo inahatarisha uhai wa msitu huo. Grayson Kakuru ana taarifa kamili kutoka Kahama.
Ni kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kahama hapa mkoani Shinyanga ikijiandaa kuanza operesheni maalumu ya kuondoa watu wanaofanya shughuli za ukataji miti pamoja na uzalishaji mkaa katika eneo la msitu la Mukweni lililopo wilayani humo. Na kisha msako wa watu hao ukaanza, ambao wamejizatiti vilivyo kwa kuweka makambi maalum ya uvunaji mbao pamoja na uzalishaji mkaa kwa kutumia fursa ya ukataji miti kwa kasi, hali inayotishia uhai wa msitu huo. Ikafika wakati wa kupambana na wale wavamizi ambao walikuwa wakibisha amri ya kutiwa nguvuni. Lakini licha ya wengi wavamizi kukimbia mara baada ya kushtukia operation hiyo, lakini kwa baadhi ya wakazi waishio jirani na msitu huo wakakiri kuwa hali hivi sasa ni tete na hivyo serikali haina budi kuingilia kati.
Shughuli yao kubwa ni kukata ile miti na kuichana mbao, namna ya yani wachanaji ni kama wanaajiriwa na mabosi wao. Serikali iweke kipaumbele kulilinda hili pori, kwa sababu hili pori linaleta kuna sehemu wanafuga nyuki ili, halafu kuna wanyama wadogo wadogo kama nyani, digidigi. Sasa endapo kama likikuwa jangwa kama hivi lilivyofikia sasa hivi haipendezei.
Fadhili Nkulu ni mkuu wa wilaya ya Kahama.
Sote tumeshuhudia uharibifu mkubwa sana wa msitu huu, ukataji wa mbao, uchomaji wa mkaa na vile vile kuna shughuli za kilimo zinaendelea kwenye msitu huu. Sasa hili si jambo zuri, wakati tunao maafisa misitu ambao wapo huku wameletwa kwa kazi hii hii, wameletwa ili kulinda hifadhi hizi za misitu. Misitu ni uhai na misitu ndio inatupatia mvua. Leo ukiangalia hapa ni karibu unamalizika, miaka miwili mitatu ni jangwa hapa.
Agizo.
Meneja wa TFS, unayo kazi kubwa ya kufanya. Umeletwa hapa kwa sababu haiwezekani msitu uko karibu sana na mjini, halafu shughuli hizi zinaendelea mpaka watu wanaweka kambi. Ni mambo ya aibu kabisa. Ninyi mnalipwa kwa kazi hii, mnapaswa kufanya hizi operations mara kwa mara. Nitoe ni agizo hili, mfanye hizi operation mara kwa mara, msingoje kamati ya ulinzi na usalama kuja kufanya shughuli hii.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Kahama.